Katika maeneo yenye jua kali ya tambarare kusini mwa Kenya, tunapata hifadhi ya Oasaru-Olosho, kaunti ya Kajiado, mahali ambapo kunashuhudiwa mila za kale na uhifadhi wa kisasa. Eneo hili linajumuisha ekari 168,975 za ardhi binafsi. Hapa wafugaji wa Maasai maarufu kwa mila zao zilizokita mizizi wanakabiliana na changamoto ya kuishi pamoja na wanyamapori katika mazingira yanayobadilika haraka. Kihistoria, vijana wa Maasai wanaojulikana kama Morani wamejulikana kulinda mifugo wao kwa njia yoyote ile, na kumekuwa na migogoro kati yao na wanyamapori, kwani mifugo wanapovamiwa, Morani hulipiza kisasi kwa kuwaua na wanaoangamizwa zaidi ni simba. Visa hivyo vimelaaniwa na wahifadhi humu nchini na kimataifa.
Since the beginning of this year, we have not experienced any retaliation killing. And for last year, we have like 5 cases of retaliation killing, especially lion being killed using poisoning. We also had some cases of elephants bearing spear injuries.
Japo utamaduni huo ulikuwa ni wa kujivunia hapo awali, mtazamo wao kuhusu wanyamapori sasa unabadilika. Mabadiliko haya yanaashiria tofauti kubwa ikilinganishwa na miaka ya nyuma.
It is our culture and it is our pride. Killing of lions, killing of elephants is a show that that age set is now in a position to defend the community. Is in a position to defend our community in a sense that they are able to defend their livestock, they are able to defend the people in that locality. But now their culture has completely changed. Now people have now come to realize the existence of law.
Baadhi ya vijana hao wa rika la Morani sasa wako mstari wa mbele katika uhifadhi huo. Isaya Shurie ni mmoja wao ambaye amebadilisha mkuki, shuka na viatu vya ngozi na kuanza kutumia darubini, redio na buti.
Sasa tukipatana tuongee story, unapata mwingine anasema mimi nilikuwa naua yani wanyama for yani ile tu kusikia raha, lakini saa hii nimefanya kuacha kwa sababu si nimepata kazi, wacha ni protect. Tunashikiana pamoja, tuna protect. Hata community saa zingine unapata jamaa kuna mbwa mingi anaua wanyama tu for ile kufurahia, lakini tunaongelesha, tunamwambia acha, achana nao, na unapata ameacha hiyo kazi. Kitambo mimi nililelewa mahali kuna wanyama, tulikuwa tunatembea tukichunga, tunaona mnyama mdogo tunachukua. Sasa mimi nikapata ile moyo ya kwa nini wao wanyama hawana mtu wa kuangalia wao. Si tunaangalia mbuzi nyumbani, hakuna wanyama wanakula, lakini wao kuna kitu wanaangalia.
Baba wa watoto wawili amejitosa kikamilifu katika uhifadhi na huenda nyumbani tu siku zake za mapumziko. Hema hili sasa ndilo makazi yake. Jukumu la Shurie ni muhimu katika mwelekeo huu mpya wa uhifadhi. Kila asubuhi baada ya gwaride wanakopokea maelezo ya siku, Shurie anaanza doria akichunguza eneo kwa ishara za wanyamapori na shughuli za uwindaji haramu.
Tunaangalia tu usalama ya wanyama, kama wako salama, pia wao kama wameamka salama, kwa sababu sometime usiku unaona wa poachers wanaingia usiku tukiwa hatuko, lakini sisi tunakuanga alert kila wakati. Ni challenge kubwa kushika mtu mwenye unajua naye, lakini unatuma mwenye anajua anaweza kuona na aseme huyu mtu ni adui wangu, anaweza kutarget tu hata kama uko shughuli yako. Sasa sisi tunatuma mtu ambaye sasa tukijua fulani anaua, sasa tuna target, tunatuma mwenye sio mtu wa hiyo area, anaenda tu polepole na anamuarrest.
Kazi hii ingawa inaridhisha ni hatari.
Saa zingine tunapata wao wako na ile slasher, panga sharp. Hapo ndio sasa tunahofia kidogo maisha yetu. Saa zingine tuna target tu, tunaweka ambush kwa barabara wakiwa washafunga vizuri, wamefunga nyama mzuri, wanabeba. Sasa hapo ndio tunawahi mzuri.
There are 36 rangers who are already employed by the Conservancy, having in mind that they are to cover a coverage of 684 kilometers square is quite a challenge.
Walinzi kama Shurie hukutana mara kwa mara na wawindaji haramu.
Wanyama kalikali wako na sumu kali, ni vigumu sana, hatuna gari. Unapata ni pikipiki nitakuchukua kuanzia porini mpaka huko. Jamaa mwingine juzi alikatwa na pocha. Sasa kutoa huko mpaka hapa ni ngumu sana.
Hifadhi ya Nasaru-Olosho iliyochukua jina kutoka kwa maneno ya Kimasai yanayomaanisha kuokoa na jamii, inaonyesha juhudi za pamoja za kuleta uwiano kati ya binadamu na wanyamapori.
During the wet seasons, the wildlife spend over 75% of their time outside the park. And when they are outside there, in terms of provision of security, in terms of reporting intelligence, in terms of giving us information on movement of these wildlife species, we entirely depend on the community.
Tulisaidika kwa sababu hata wakati sasa naingia kwa boma mandovu, tunaripoti niko hapa tu karibu, na inakuja nachukua habari, naona ile kitu amefanyika, na inafukuzwa hapo, napelekwa msituni.
Mfano huu wa kuoanisha mila na mahitaji ya kisasa ya uhifadhi unajumuisha visima vinne vilivyochimbwa karibu na shule kufaidisha jamii na wanyamapori, kuhakikisha upatikanaji wa maji wakati wa ukame. Ushirikiano na mashirika kama wakfu wa World Wide Fund for Nature WWF Kenya na Sheldrick Wildlife Trust umekuwa muhimu katika maendeleo haya. Ushirikiano huu umeleta suluhisho bunifu kama vile uzio unaotumia nishati ya jua kuzuia tembo karibu na shule, kupunguza migogoro kati ya binadamu na wanyamapori.
These animals could even roam during the day and of course pose a lot of danger to our students and even to our staff. So the fence has really been appreciated by the community of Amboseli Lewis Secondary School.
Wanafunzi wamekuwa wakikaa na hofu kwa sababu ya ataki ya wanyama ambao wanaweza kuwashambulia kwa wakati wowote.
There was that problem of animals, of wildlife entering the school compound, such conflicts. But now the school is safe. Is safe. The school is very much safe.
Kulingana na takwimu za shirikisho la hifadhi za wanyamapori Kenya, takriban asilimia 11 ya ardhi ya Kenya ni hifadhi za jamii 160 kote nchini. Asilimia 65 ya wanyamapori wa Kenya wanapatikana nje ya mbuga za kitaifa na hifadhi, na hivyo kufanya hifadhi hizi kuwa muhimu kwa ulinzi wao. Hifadhi hizi hutoa ajira kwa zaidi ya watu 4500.
Ni kama imekuwa kama mbuzi hii tu. Kwa hivyo hatuna shida yoyote wanyama.
Hakuna kuua wanyama wa pori kwa sababu tunajua hawa wanyama wako na faida kwa sisi wote wananchi huku, na zinasaidia pia wazungu kuingia huku kwetu. That is for the purpose of foreign exchange. We understand that. That is why we have so many curios around, because they come here, they pay their money. So we don't kill them because we know the benefit.
Through Nasaru-Olosho Conservancy, the community has benefited because it was one of the objectives was for the pastoral communities to benefit from this wildlife.
Katika maeneo kama kaunti ya Kajiado yenye hifadhi nyingi zaidi, idadi ya simba imeongezeka maradufu. Mafanikio haya yanaonyesha uwezo wa uhifadhi unaoongozwa na jamii kulinda wanyamapori huku ukiboresha maisha. Hifadhi ya Nasaru-Olosho inasimama kama mnara wa matumaini, mahali ambapo itikadi, mila za kale za Maasai zinaoana na uhifadhi wa wanyamapori na mazingira. David Kagina, K24, Kajiado.